Lake Bwana ni ngome yetu.
Ningeomba tusome vifungu vichache kitabu cha Kutoka 14. Now the Lord spoke to Moses, saying, "Speak to the children of Israel that they turn and camp before Pi-Hahiroth, between Migdol and the sea, opposite Baal Zephon. You shall camp before it by the sea, for Pharaoh will say of the children of Israel, 'They are bewildered by the land, the wilderness has closed them in.' Then I will harden Pharaoh's heart so that he will pursue them. And I will gain honor over Pharaoh and over all his army, that the Egyptians may know that I am the Lord." And they did so. Wakati tulianza safari yetu ya Ukristo, tulipewa kitu kinaitwa kuchagua. Unaweza kuchagua njia ya Bwana ama unaweza kuchagua njia yako. Mungu alikusudia kuwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri awapeleke mpaka nchi ya ahadi, mwenyewe awaongoze. Na maandiko yanasema katika kitabu cha 2 Samuel 22:31, part A inasema, "As for God, his way is perfect." Inasema kwamba kwa njia ya Mungu ni kamilifu. As contrasted with our way. Njia yetu, maandiko yanasema Proverbs 4:19, "The way of the wicked is like darkness. They do not know what makes them stumble." Kwa hivyo wakati tumeamua kwamba tutamfuata Yesu, pia tunastahili kuamua kama tutafuata njia yake ama tutafuata njia yetu. Biblia inasema njia ya Mungu ni kamilifu. It is perfect. As long as wana wa Israeli wangefuata njia ya Mungu, hawangepotea na hawangetatizika. Na hata kama matatizo yangekuja, alikuwa pamoja nao kuhakikisha kwamba amewaongoza. Wana wa Israeli walikuwa na two choices. Wangeamua kufuata njia yao. Na tumeona hapa njia ya waovu imejawa na giza. Wewe na mimi huenda tusifahamu njia sana, lakini Mungu anajua mahali penye tulianza, anajua vile njia itakuwa na anajua vile mwisho wetu utakuwa. Na katika maandiko haya yako kitabu cha Exodus 14 tunajifunza mambo kadhaa. Kwanza ni kwamba Mungu ana kusudi kwa njia yake. God has a purpose for his way. Verse 3 and 4 tulisoma, "For Pharaoh will say of the children of Israel, they are bewildered by the land, the wilderness has closed them in. Then I will harden Pharaoh's heart so that he will pursue them, and I will gain honor over Pharaoh and over his army, that the Egyptian may know that I am the Lord." Hapa tunawaona wana wa Israeli wakiambiwa vile Mungu atawaongoza, atafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Harden Pharaoh's heart. Akishafanya uwe mgumu, atawafuata. Nilikuwa nasoma hii hadithi nikaona ni very interesting. Pale waliambiwa wafanye camp, ni kama kulikuwa na milima pande hii na milima pande hii, alafu mbele palikuwa sasa na Red Sea imekata, ni kama kwa valley. Sasa walipofika pale, wakaweka hema yao pale, wakaangalia nyuma, wakaona majeshi ya Farao yanawafuata. Sasa wakajikuta ni kama wako sandwiched between the army of Pharaoh and the Red Sea, and the sides kuko na milima, kwa hivyo hakuna vile wangetoroka. Yaani ikaonekana kama wameingia kwa trap.
Mara nyingi Mungu huongoza hivyo. Unajikuta ni kama uko kwa trap. Mbele kuna adui, nyuma kuna adui, kando kuna discouragement. Lakini sasa kwa sababu Mungu amesema njia yake ni perfect, ni nzuri, kazi yako ni kukaza macho yako wapi? Kwa Mungu. Angalia Mungu kile anasema pale. Kusudi lake la kuwapeleka pale ni kwamba he wanted to gain honor over Pharaoh. Hakuna vile Pharaoh angemtambua Mungu pasipo kupeleka wana wa Israeli katika hiyo hali, alafu Mungu awakomboe. Bwana asifiwe. Yaani wana wa Misri wangefahamu kwamba Mungu yuko na Mungu ana nguvu. Kwa hivyo wakati Mungu anatuelekeza, ana kusudi. Hata wakati tutajikuta mahali ambapo ni pamefinyika, ni kama hakuna njia, kama vile sasa tunalia, hakuna mtu ana jawabu la COVID-19, lakini Mungu anafahamu. Bwana asifiwe. Na huenda atatumia hii njia kujipatia utukufu. Just like he did that time. Alijipatia utukufu kwa kuwapeleka akawa hedging. I want you to see this. Kuna wakati Mungu anaweza kukupeleka mpaka unashangaa, can God make sense out of this nonsense? Penye umefika ni kama hauna njia, hauna mbele wala nyuma. Nataka ushike hili. Wakati Mungu anakuongoza huwa na kusudi. Usije ukafika mahali ukasahau kwamba si wewe ulijipeleka pale, ni Mungu alikupeleka ukafika pale. Kwa hivyo ana kusudi ni kwa nini alikuleta pale. Kusudi lake kuongoza wana wa Israeli wajikute kuna bahari mbele, kando na kando kuna milima, nyuma kuna adui. Ilikuwa kwamba hili jeshi litakapokuja litajionea kwa macho vile Mungu anaokoa. Bwana asifiwe. Usilalamike, usighadhabike, usione kama Mungu hayuko pamoja nawe. Kama vile sasa tumefika, kuna wale wamekata tamaa, hawajui Mungu akiruhusu jambo hata kama ni baya atajipatia utukufu nalo. Hata hili, God will give himself honor through this. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili la hiyo njia ya Mungu ni kwamba njia ya Mungu huwa inatuelekeza mahali tutamulilia. It leads us to a point where we will cry to God. Look at verse 10. Verse 10. When Pharaoh drew near the children of Israel, the children of Israel lifted their eyes, and behold, the Egyptians marched after them. So they were very afraid, and the children of Israel cried out to the Lord. Ni kana kwamba Mungu hukusudia tumulilie wakati tunaingia katika shida. Mungu alikusudia wana wa Israeli wasifike mahali wamsahau, na njia ya kuwafanya wamulilie ni kuwapeleka mahali penye kuna shida na hakuna msaada kutoka mahali pengine. Basi maandiko yanasema na wakamulilia Mungu, they cried to God. Inaonekana Mungu hutaka tumulilie, hataki tu tuone shida tufike mwisho, anataka tukifika hapo mwisho tumulilie. Biblia inasema Psalms 121 verse 1 and 2, nitatazama milimani, msaada wangu unatoka wapi? Zaburi inajijibu mstari wa pili inasema msaada wangu unatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Hii inatuonyesha kwamba wakati tumefika mwisho tunastahili kumulilia Mungu. Wana wa Israeli ilibidi wamulilie Mungu. Labda wangetembea katika hiyo njia, wangefika mahali waone kama wanajiongoza. Sasa ingebidi wamulilie. Ni kama Mungu hufurahia wakati tunamulilia. Kilio cha mwenye haki humpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anataka tufike mahali penye tutamlilia, penye tutamuita. Mimi sidhani kama kutoka wakati nimezaliwa na pia katika Ukristo nimewahi kuona watu wamelia.
Vile wanalia sasa. Congregation zote, kila watu sasa wanamgeukia Mungu, wanamulilia. Na Mungu hukusudia, si lazima kuja mabaya ndio tumulilie. Mungu angependa tumulilie. Exodus chapter 3 verse 7 and 8. Wakati Mungu alikuwa anamuongelesha Musa, alisema aje? I have heard the cry of the children of Israel and I have come to deliver them. Hiyo mistari inatuonyesha wana wa Israeli walifinyika, wakapitia katika shida. Kumbuka ile kazi walikuwa wanafanya ya kukata straw, wakitengeneza matofali. Wakafika mahali penye badala ya kutengenezewa straw ikaondolewa. Sasa watafute straw na watengeneze matofali na watengeneze ile kuta yenye walionyeshwa. Haikukuwa rahisi, na wanaambiwa kama ulikuwa unatengeneza 50, jioni uwe umetengeneza 50. Sasa kule kufinyika kwao ikabidi wamlilie Mungu. Sijui kama umejua shida ni moja ya zile vitu ambazo zinafanya tumlilie Mungu. Wengi wetu hatungejua kwamba tunastahili kumlilia na kumuita Mungu kama sio shida. Kuna mstari Sami siku moja aliquote akasema, I think inasema, before I was afflicted, nilimfahamu Mungu wakati nilikuwa afflicted. Yaani inakaa shida ni kitu kimoja kinasababisha tuweze kumlilia Mungu. Fikiria kama hii shida haingekuja, hii janga ambayo tunapitia, ni watu wachache wangekuwa wanafikiria juu yake. In fact, tulikuwa tunachukua mambo yote ni kama kawaida. Hakuna mtu anaita Mungu, hakuna mtu ingawa ndio tunaenda kanisani, ndio tunaenda, angalia, ushirika ni kusukumana, kwenda kanisani ni kusukumana, kutoa ni kusukumana, na kila kitu inaonekana ni kama tunachukua ni kawaida, lakini tumefika mahali penye hakuna njia. Bwana asifiwe. Inaonekana Mungu wakati anatuongoza angependa tumulilie yeye, vile wana wa Israeli walimulilia. Na kulia hakukuji kwa sababu mtu ni mema anapitia. Kulia kunakuja kwa sababu mtu anapitia katika magumu. Nataka ufikirie juu yako wewe mwenyewe. Inaonyeshwa hapa, inasema mstari wa 67. That is Zaburi 119 verse 67. Before I was afflicted, I went astray, but now I keep my word. Inaonekana kwamba kila wakati tunapitia katika mapigo, our reaction inakuwa ni kumulilia Mungu. The hopelessness yenye iko sasa, hatuna budi mpaka tumulilie Mungu. Na Mungu angependa hiyo. Si kwamba sana anapenda kuona tukiumia ama anapenda kuona tumeteseka. Hapana. Mungu anataka kutufikisha mahali penye tukimulilia, tukimtazama yeye na tumulilie, naye atajitukuza. Bwana asifiwe. Pia katika ile njia ya Mungu tunaona nini? God's way is full of his assurance. Yaani njia ya Mungu si kama njia yetu. It is full of assurance. Look at verse 13. Verse 13 and 14. Moses said to the people, do not be afraid. Stand still and see the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today. For the Egyptians whom you see today, you shall see again no more forever. The Lord will fight for you, and you shall hold your peace. Biblia inasema walipoona sasa hakuna njia na wakaanza kumulilia Mungu akawapatia assurance. That is the goodness with the way of the Lord. Kama uko kwa njia ya Mungu, somehow God is going to give you an assurance. Hata kuacha tu uteseke, hakuna, yani mpaka Mungu atakuja akupe assurance. What assurance did he give this time? Alisema wale wa Misri mnaona, you will see them no more. That is the goodness with the way of the Lord. Kama ingekuwa njia yetu, hata wakati mwingine unaona mtu amechukua kamba amejinyonga.
Wakati mwingine mtu anaruka kwa barabara, anagongwa na gari. That is the way of man. Wakati mwingine mtu akiteseka afike mwisho, anaweza kuamua kutesa wengine. Lakini angalia njia ya Mungu, it is full of assurance. Mungu anakuja kwao, anawaambia, unaona wale wa Misri, unaona wale wa Misri ambao wanafuata, unaona maadui wenu wamewafikia. Mbele kuna maji, nyuma kuna adui na kuna milima. You will never see them again. The goodness with the way of the Lord. He will give us an assurance. He keeps assuring us. Wakati alimtuma Joshua, alimwambia be strong. Eh? Be strong. Do not fear them. Na God constantly kept telling them, be strong. Don't fear them. Bwana asifiwe. Ukitembea kwa njia ya Mungu, hata kama unapitia katika giza ama darkness, ni kana kwamba hakuna njia, there is always that voice. Provided you are reading his word, provided you are praying, there is always that voice from God. Anakuambia, be assured, I'll be with you. Hata Yesu wakati alikuwa anaacha wanafunzi wake, wakati alienda mbinguni, aliwaambia, I will be with you always, even unto the end of ages. That's an assurance. I will never leave you, I will never forsake you. That is God speaking to us. Kila wakati unapopitia katika mateso, provided ile njia uko ni njia ya Mungu, God will give you an assurance. Lastly, God's presence will be light to us and darkness to those who are stumbling us. Uwepo wa Mungu utakuwa ni mwangaza kwetu. God will give us light. What is light? Light enables us to see. Mungu atatupa mwangaza, atatuonyesha, atakuwa mwangaza kwetu. Lakini wale wanatusumbua, yale majanga yatakuwa ni giza. Nilikuwa nasoma pale mstari wa 19 na 20, sema hivi, 19 to 20. And the angel of God who went before the camp of Israel moved and went behind them. The pillar of cloud went from before them and stood behind them. So it came between the camp of the Egyptians and the camp of Israel. Thus it was a cloud and darkness to the one, and it gave light by night to the other, so that the one did not come near to the other all the night. Look at what happened. The same cloud, upande mmoja ni mwangaza kwa wale wako mbele, wana wa Israeli. Upande mwingine ni giza, total darkness, the same cloud. That's what happens with God when we walk on his way. Anahakikisha kwamba anatupa mwangaza. Kama saa hii, ijapokuwa kuna COVID-19 na kuna uoga, Kila mtu hafahamu ni kitu gani, lakini kwetu there is light. We are able to sit here, pray, seek God. We are able to read the word. We are able to encourage one another. There is light right here. Is that not what we are seeing? Lakini kwa wale wako kwa giza, those in darkness, it is total darkness. Ukimuuliza atakuwa na full of darkness, hana mwangaza, hajui atafanya nini. Ni kama mwisho umefika. In fact, kwa wengi ni kama mwisho umefika. That is what happened to the children of Israel. Hiyo wingu, that same cloud, I want you to see the same cloud that is giving light to the Israelites. It is the same cloud that is becoming darkness to their enemies. Hii kitu yenye inakuja kumaliza kwetu itakuwa ni mwangaza. I can assure you, wengi watakuwa nyakati hizi. In fact, kuna wale wameshika neno na kuna wale hata wahirudi nyuma tena. Na kuna wengine it is total darkness, wanaona tu kufa ni kama kuisha, hakuna njia ingine. May God help us so that sisi kwetu ambao tunamfahamu Mungu, it is going to be light. Hatutaongea kama wale wengine wa discouragement, Wale wa kuona hatuna mbele, hatuna nyuma, hakuna mwangaza, sisi tunajua kuna mwangaza. Kwa nini? Because we are on the way of the Lord. His light will shine before us through and through. Na nataka kuamini kwamba wakati hii cloud itaondoka, because it will go. This is a cloud and one day it will be rolled away. Wenye tuko hai na wenye tumemwamini Mungu, we will have a testimony that the way of the Lord is perfect. Wenye tumeamini Mungu tutakaa na kutoa ushuhuda tuseme, though we walked in the valley of the shadow of death, we did not fear death. Just like now, we do not have to fear death. We don't have to fear that we are going to catch the disease. God is going to protect us. Hebu tuseme kama Shadrach, Meshach and Abednego. Walimwambia king, we are careful to answer you in this matter. Lakini ijulikane kwako kwamba kama Mungu mwenye tunaamini atatuokoa, na hata kama hatatuokoa tutamwamini. Tuseme kama Job, though he slays me, yet I will trust in him. May we focus our eyes upon God. May we put our trust in God. May we not be shaken by disease, shaken by things that are happening. May we be steadfast. Because when God leads us, there will be light. That's why we have light today. We are not in darkness. We are not in fear. We are in the light. Why? Because we are on God's way. And God's way has light. We can have confidence in him. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo, maana umetufundisha kwamba njia yako ni njia nzuri, njia kamilifu. Tusaidie Bwana kutembea katika hiyo njia. Tusaidie Bwana tusiangalie kushoto ama kulia, lakini tutembee katika ile njia. Achilia mkono wako juu yetu, wale ambao tunapitia katika mateso ya akili, mateso ya kiroho, wale ambao hatuoni mwangaza. Hebu Mungu katusaidie kuelewa kwamba njia yako ni njia nzuri, ni njia takatifu, mwisho wake ni mzuri. Hivyo Bwana, tunaomba utuongoze, usituruhusu tuenende kwa hisia zetu, lakini tuenende katika njia yako. Asante Bwana, kwa jina la Yesu naomba. Amen. God bless us.